Katika project itakayohusiana na mpunga. Nilitaka niwashukuru sana, lakini pia nielezee kwamba sisi kama serikali pia tunatarajia kuzindua ASDP2, kwa maana ya ni mpango mkakati wa kilimo ambao ni wa serikali, na huu mpango pia umehusisha wizara nyingine kama 4 hivi. Kwa hiyo tunategemea tutakapouzindua pia tutapata wafadhili mbalimbali ikiwemo na Jumuiya ya Ulaya katika kuhakikisha kwamba kilimo cha Tanzania kinakuwa ni kilimo cha tofauti, kinakuwa ni kilimo ambacho kitakuwa ni cha hali ya juu katika kuhakikisha kwamba mazao yetu yote pia yatakuwa yana ongezeko la thamani kwa upande wa mazao bora, na vile vile kuweza kupata bei nzuri, lakini vile vile kuweza kupata masoko, na vile vile kuhakikisha kwamba wakulima wetu wa Tanzania haitakuwa tu kwamba ni mazao ambayo ni ya kula, lakini itakuwa ni mazao ambayo yatakuwa ni ya kibiashara, kwa maana ya kwamba yataongezea kipato, mazao yatakuwa ni bora na yatakuwa yana bei nzuri na yatakuwa na masoko. Lakini tunategemea sana kufanya kwa ukaribu pamoja na development partners wetu mbalimbali ikiwemo na Jumuiya ya Ulaya. Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 development partners wetu mbalimbali kwa kuzingatia kabisa kwamba kilimo ni maisha na kilimo pia ni sekta wezeshi ya viwanda katika nchi yetu, kwa sababu tunazungumzia ukuaji na ufufuaji wa viwanda, na mali ghafi nyingi zinatokana na wakulima ambao ndio wanakwenda kuwezesha vile viwanda viweze kuwa processed. Kwa hiyo kwenye hilo mimi ninawashukuru sana, kwa sababu pia hata hizi fedha ambazo wametusaidia Jumuiya ya Ulaya zitakwenda kabisa kusaidia swala zima la usalama wa chakula, swala zima la lishe, kuongeza upatikanaji wa masoko kama nilivyosema. Kwa maana hiyo niwahakikishie Watanzania wote kwamba serikali ya awamu ya 5 inakwenda kufanya kilimo cha Tanzania ni kilimo cha tofauti cha kuweza kumnufaisha mkulima wa Tanzania. Kwa hiyo ninawaalika development partners wetu wote na niwashukuru vile vile kwamba wanaangalia kilimo kama sekta ambayo inamhitaji kila Mtanzania, awe ni kijana, awe ni mtu mzima, awe ni mtoto, awe ni nani. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza. Wote tuijenge nchi kwa pamoja kuhakikisha kwamba kilimo cha Tanzania kinapaa, kwa sababu kilimo ni ajira na kilimo ni sekta wezeshi ya viwanda, na kilimo ni kwa maendeleo ya viwanda, na kilimo ni maisha. Ninawashukuru sana, asanteni.
Jamani, kilimo.